Ningeomba tusimame mnaponisaidia kumkaribisha Mchungaji Charles ambaye Mungu amemwandaa siku ya leo. Tumpigie makofi mazuri mtumishi huyu wa Bwana anapokuja. Karibu sana mchungaji, tunakupenda sana. Tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu twaliheshimu jina lako e Bwana, jina lako ambalo ndilo jina liko juu ya majina yote. Baba Mungu, tunaomba ya kwamba sisi tukapate kupungua, wewe ukapate kuongezeka zaidi na zaidi Bwana. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Charles e Bwana, najua Bwana umeweza kuwekeza neno lako ndani yake. Baba, sisi tuko tayari kulipokea neno hili. Kamtumie kama chombo cha kuwakilisha ujumbe wako na mapenzi yako juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Twamweka mikononi mwako, kamwelekeze, kamtangulie, na mwisho wa ibada ya siku ya leo hatutasahau kulitukuza na kuliheshimu jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Tumpigie Bwana makofi.
Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yenu ili nipate kutoa neno la Mungu. Mungu asifiwe sana. Nashukuru tena ofisi ya Bishop pamoja na watumishi wote, Reverend na Pastor na elder wote na wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Si kwani mimi najua sana kuhubiri ama kufundisha, lakini ni juu Mungu amenishota kidole ili mimi nipate kusimama mbele yenu kwa kutoa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru pia Wakristo wote kwa kuniamini na kunichagua na kuniitika na kunitega masikio ili tupate kugawana neno la Mungu. Neno la Mungu ambao niko nalo leo si ya kanisa yote. Nina neno la Mungu ambayo niko nayo leo si ya kanisa yote, lakini ni neno lako wewe. Ni lako wewe, si ya kanisa yote, ni kanisa, ni neno la Mungu kwako wewe leo. Haleluya. Nashukuru sana, tuna siku mingi sana tukihubiriwa juu ya upako wa Roho Mtakatifu ambao Bishop ametuhubiria, hata Reverend, hata Pastor, hata na wengine wote wameendelea kwa kuhubiri neno ya upako. Neno ya upako, upako naweza sema inagawanyika kama sehemu nne. Hizo sehemu nne nataka tugusie kidogo ili tuingie kwa neno letu ya leo. Kabla mimi sijaendelea, naomba kila mtu anionyeshe Bible yake. Mwenye alikuja na Bible. Bible kabisa nataka niione. Mbarikiwe sana kabisa. Bible. Oh, mbarikiwe. Na kuna wamoja nimeona hawana Bible. Kwa kweli na wasii sana Wakristo wapendwa kuwa na Bible. Hata mimi nina simu. Kuna wamoja wanakuja na simu eti watasoma Bible. Lakini kwa kusoma vizuri ni vizuri uwe na Bible. Kwa nyumbani mwako uwe na Bible. Na Bible inauza pesa kidogo sana, si mingi sana. Mimi niko na Bible mbili. Hii ya Kiswahili na ile ni Bible ya lugha ya mama hiyo. Sasa ni vizuri kila mtu yeyote awe na Bible. Ingine ya pili ambayo naweza nikawaeleze, mimi leo sitahubiri, nitafundisha. Naomba kila mtu awe na pen na karatasi na kuandika ili tupate kwenda haraka juu ya wakati wetu, na tutaomba Pastor Amos kutusaidia kwa kusoma. Alafu siku zilizopita tangia mwezi ya kwanza mpaka leo tunaendelea tukijifunza juu ya upako, upako wa Roho Mtakatifu. Upako unatupa kibali Mbele ya wafalme. Unaona Esteri, si mnajua habari ya Esteri? Esteri amepata kibali mbele ya mfalme. Hiyo ni upako ambao Mungu amempaka mpaka mfalme akamchagua na akampenda na akafanya vile Mungu anavyotaka juu yake. Hiyo ni upako. Upako ingine wa Roho Mtakatifu ni ishara ya kuchaguliwa na Mungu. Ishara ya kuchaguliwa na Mungu. Tunaona pasta ambaye Mungu amechagua juzi juzi. Hata Mungu na mimi amenichagua. Asingekuwa Mungu, mimi singechaguliwa kuwa pasta. Mungu na wewe anaweza kukuchagua. Mungu anaweza kupaka upako wa Roho Mtakatifu uchaguliwe kuwa mtumishi wa Mungu. Ni kusema upako wa Roho Mtakatifu Mungu anaweza akakuchague kwa watu 500, 600, anakuchagua wewe unakuwa mtumishi wake. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza tena kutupa kushinda vita ya shetani. Kama una upako wa Mungu, Mungu anaweza tuma wewe unashinda nguvu za shetani. Ingine Mungu anaweza fanya juu ya upako, Mungu anaweza akakupiganie. Kama wewe una shida, kama wewe una kama shetani anakupiganisha, kama una upako wa Mungu, Mungu ni lazima akupiganie. Kama una upako wa Mungu, ni lazima Mungu akupiganie. Haleluya. Hiyo tunayoongea, tunaongea mambo ya upako. Lakini kwa leo nilikuwa wakati wameniambia mimi nihubiri, nimewaza nihubiri nini? Wamemaliza kuongea hiyo mambo yote ya upako na tumesikia. Lakini nilisema acha leo tujifunze kazi za Roho Mtakatifu anazozifanya ndani ya mtu uliookoka. Tafadhali muandike. Leo tutajifunza kazi za Roho Mtakatifu anazozifanya ndani ya mtu uliookoka. Tutasema haraka kusudi sisi wote tuelewe na tujue ni nini, ni kazi gani ambayo Roho Mtakatifu anaweza akafanye ndani yako wewe ambaye umeokoka. Tutasema vitu 8. Kuna vitu 8 vinavyo saidia Mkristo, wezesha Mkristo ili apate kushinda ama apate kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Acha tuombe Pastor Amos, ya kwanza utusomee Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Ya kwanza inasema anatupa kutubu dhambi zetu. Ya kwanza, Roho Mtakatifu anatupa kutubu dhambi zetu. Soma Yohana mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 8.
Yohana 16 mlango huu wa 16 mstari wa 8, Biblia inasema, naye akisha kuja huyo aliyetuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu ya waamini mimi.
Endelea chini kidogo.
Tafadhali naomba juu hatuna muda mrefu ili nipate kutafsiri sana, naomba tuende polepole kwa kusoma. Tunasema kazi za Roho Mtakatifu anazozifanya kwa mtu aliyeokoka. Ya kwanza tulisema kama anatupa kutubu dhambi zetu. Enda polepole sasa.
Mstari wa 10 unasema, kwa habari ya haki, kwa sababu ya mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu.
Lakini hiyo 16 mstari wa 8 anzia pale.
Mstari wa 8 unasema, naye akiisha kuja, huyo atatuhakikishia
Yes. Aha. Huyo Roho Mtakatifu akija atatuhakikishia. Endelea.
ulimwengu wa habari ya dhambi
Atahakikishia hii ulimwengu ya dhambi na haki na hukumu.
na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi,
Habari ya dhambi,
kwa sababu ya hamuamini mimi.
sababu hamwamini mimi.
Kwa habari ya haki,
Kwa habari ya haki,
kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
huyo ni Yesu, kwa sababu yeye anaenda zake kwa Baba,
wala hamnioni tena.
hamtamuona tena.
Kwa habari ya hukumu,
Kwa habari ya hukumu,
kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Habari bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Amena.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Yes. Roho akikuja atawahakikishia na kuwaweka kwa yote.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Atanena kwa shauri yake mwenyewe.
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Asante. Mpigie neno la Mungu makofi kabisa. Leo mvua imenyesha, watu wote wakakuwa na baridi. Wamoja hawakukuja, wengine wamechelewa juu ya mvua. Na nimesikia watu wakisimama hapa wakiambia watu Bwana Yesu asifiwe, hamjibu sana kama vile mnaweza mkajibu. Lakini naomba wakati kidogo tuwe pamoja na nyinyi, tusikie neno la Mungu. Tuwe kama watu wamekuja kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpongeze mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atatupa kutubu dhambi zetu. Kama Roho Mtakatifu iko ndani yako, unaweza ukatubu dhambi zako. Kama Roho Mtakatifu iko ndani yako, unaweza ukakiri na kurekebisha mwenendo wako kama Mkristo unayekuwa kwa njia ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu, ukiwa na hiyo Roho Mtakatifu, utakuwa na roho mkunjufu, utakuwa na roho nyepesi ya kuomba msamaha. Hautaona tena Yesu akikuja, hautaona Mungu akikuja. Unaona, kuna kitu ambacho naweza nikawaambie kidogo, na mnajua hiyo. Mnajua tofauti ya sisi wa Kristo na wengine wa Kristo wa Catholic, Adventist na zingine kanisa hizo, eh? Tofauti ya sisi na wao ni juu sisi tuko na Roho Mtakatifu, tuko na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa na hiyo nguvu, ukiwa na hiyo Roho Mtakatifu, inakusababisha wewe kuwa mwepesi kwa kuomba msamaha jirani, kwa kuomba msamaha mzee, kwa kuomba msamaha mama, kwa kuomba msamaha kila mtu anayekukosea unaomba msamaha kwa uko na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ya pili, Roho Mtakatifu anatupa kuzaliwa mara ya pili. Pastor, Soma Yohana sura 3 mstari wa 5. Roho ya pili, Roho Mtakatifu anatupa kuzaliwa mara ya pili. Twende Yohana sura 3 mstari wa 5.
Yohana 3 mstari wa 5, neno la Mungu lasema hivi: Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi akaingia kwa ufalme wa Mungu. Rudia pale.
Yohana 3 mstari wa 5, Biblia yasema,
Msikie vizuri wa Kristo. Kidogo tu nataka nimalize kabisa, sitakawia kabisa.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
amin amin
amini amini nakuambia,
nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi akaingie kwa ufalme wa mbinguni.
Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Pastor Amos anasoma vizuri sana, mpigie makofi kabisa. Mbarikiwe sana. Ni kusema Roho Mtakatifu anatupa kuzaliwa mara ya pili. Ukiwa na hiyo Roho Mtakatifu unazaliwa mara ya pili. Bible inasema Yesu akajibu, amini amini na kuambia, hawezi kuingia ufalme wa mbingu. Hauwezi ukaingia ufalme wa mbingu kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujakuwa na Roho Mtakatifu, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kama haujabatizwa kwa maji mengi. Wale watu ambao watabatizwa leo watupandishie mikono tuwaone. Watu ambao watabatizwa. Oh, mbarikiwe sana na waona, mbarikiwe sana. Na wahakikishia na waambia kama hivi mko kwa njia ya Mungu, mko kwa njia nzuri ya kubatizwa, alafu mtajazwa na Roho Mtakatifu. Bible inasema amini amini, hamtaingia ufalme wa mbinguni kama hamjajazwa Roho Mtakatifu, hamjabatizwa. Wakristo wapendwa, naomba kila mtu apate kuwa na hiyo roho ya kutafuta kujazwa Roho Mtakatifu, kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Nilishawaambia kama hiyo ndiyo difference ya sisi na watu wa nje wasioamini. Ukishamwamini Mungu, omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu ili upate kuwa tayari kuwa kwa njia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, Roho Mtakatifu anatufanya tuitwe wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anatufanya tuitwe wana wa Mungu. Warumi sura 8 mstari wa 6 wa 16. Warumi sura 8 mstari wa 6. Ya tatu, Roho Mtakatifu anatufanya tuitwe wana wa Mungu. Warumi sura 8 mstari wa 6.
Warumi 8 mstari wa 16, Biblia yasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Kidogo kidogo tu. Roho wa Mungu hushuhudia kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 17, na kama tu watoto,
Na kama tu watoto
basi tu warithi, warithi wa Mungu
tu warithi, Tu warithi wa Mungu.
Warithio pamoja na Kristo.
Haleluya, waridhio pamoja na Kristo.
Naam, tukiteswa pamoja naye
Tukiteswa pamoja naye
ili tupate kutunzwa pamoja naye.
ili tupate kutunzwa pamoja naye. Haleluya. Unaweza keti ni hivyo. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yetu kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anashuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, ukishakuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu hushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ya nne, Roho Mtakatifu anatupa kuongoza kwa ukweli. Roho Mtakatifu anatupa kuongoza kwa ukweli. Yohana 16 mstari wa 13. Roho Mtakatifu anatupa kuongoza kwa ukweli. Unaona, endelea ukisoma Yohana 16 mstari wa 13.
Yohana 16 mstari wa 13, Biblia yasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Atawaongoza awatie kwenye ukweli yote. Usimame pale kidogo pastor, na tuendelee pamoja, na tumehubiri mimi na wewe leo kabisa. Roho wa Mungu atatupa kuongoza kwa ukweli, lakini yeye atakapokuja, ni yeye ni Roho Mtakatifu. Endelea pale chini kidogo.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
Hata nena kwa shauri yake mwenyewe.
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
Aha. Lakini yoyote atakayoyasikia atayanena.
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Haleluya. Na mambo yatakayokuja atawaeleza, atawanenea.
14, yeye atanitukuza mimi,
Yeye atakayenitukuza.
kwa kuwa atatua katika hali iliyo yangu na kuwapasha habari.
Amena. Asante. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakujulisha mambo ambayo Mungu anataka kwako. Na Roho Mtakatifu atakujulisha mambo yatakayokuja. Mungu atakuonyesha mambo unayopitia. Haleluya. Haleluya. Siwasikie kabisa kama vile mulivyo. Haleluya. Ukiwa na Roho wa Mungu atakupasha habari ambazo wewe usizojua, ambazo wengine hawajue. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakujulisha, Roho Mtakatifu atakujulisha yale mambo yasiyoonekana kwa macho ya watu, wewe utajua. Mungu awabariki sana. Ya tano, Roho Mtakatifu atatupa kuvaa utukufu na nguvu za kufanana naye. Haleluya. Roho Mtakatifu atatupa kuvaa utukufu na nguvu za kufanana naye. Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16. Wakorinto sura 3, twende chini kidogo, 18. Wakorinto wa pili, sura 3 mstari wa 18.
Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 18, Biblia yasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
Yes. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
Tukiurudisha utukufu wa Bwana
Tukiurudisha utukufu wa Bwana
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo, jinsi unajiangalia unasahau.
tunabadilishwa tufanane mfano huo huo,
Tunabadilishwa tufanane mfano huo,
toka utukufu hadi utukufu,
toka utukufu hadi utukufu.
kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Asante, ni hapo. Haleluya. Lakini sisi sote uso usio na utaji. Hii neno usio na utaji ni nini? Utaji nyingine Kiswahili ni nini? Kusema utaji ni nini? Kuwa na utaji. Hiyo neno si kwa Kilugha nimeielewa, lakini usio na utaji. Hiyo neno. Lakini sisi sote kwa uso usiokuwa na utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, kama vile kwa kioo tunabadilishwa kufanana naye, mfano wa huo toka ukuu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Haleluya, mbarikiwe sana. Sita, Roho Mtakatifu anatufanya tuwe na tunda la Roho. Haleluya. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe na tunda la Roho. Wagalatia sura 5 mstari wa 16. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe na tunda la Roho. Wagalatia sura 5 mstari wa 16.
Wagalatia 5 mstari wa 16, Biblia yasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Yes. Yes.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Na mwili.
Kwa maana hizi zimepigana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Endelea chini kidogo kwa 22. 22.
22, Biblia yasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Uende polepole. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Aha, hakuna sheria kabisa. Amena. Wakristo wapendwa, kuwa na Roho Mtakatifu. Tumesema kama tuongee kazi za Roho Mtakatifu anazozifanya ndani ya mtu aliyeokoka. Kazi za Roho Mtakatifu anazozifanya kwa mtu anayeokoka. Hapa kwa 22 sura ya 16 ya 15 inatuambia, lakini tunda la Roho ni upendo. Tukiwa na Roho Mtakatifu, tukiwa na hiyo tunda ya Roho Mtakatifu, ni lazima tuwe na upendo, tuwe na uvumilivu, tuwe na amani, tuwe na uvumilivu, tuwe na utu wema, hata fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Ya saba, Roho Mtakatifu anatufanya tuwe kama Roho Mtakatifu Anatufanya tuwe na karama za Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ni lazima uwe na karama, karama ya Roho Mtakatifu. Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 12. Tafadhali, tulisema hatuna wakati ya kuongea sana eti tuende mbele ndani sana juu ya wakati wetu, lakini naomba nyinyi wenyewe muandike na mtaendelea mkisoma hizi vitabu ili mjue mambo ya Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza mstari wa 12 na 4, kuanzia kwa 4.
Kuanzia 14.
Kuanzia kwa 4.
4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4, Biblia yasema, basi pana tofauti za karama,
10 wa 4, yes. Basi kuna tofauti za karama,
bali Roho yeye yule yule.
bali Roho yeye yule.
Tena pana tofauti za huduma,
Tena kuna tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye yule.
na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Tena kuna tofauti za kutenda kazi,
bali Mungu yeye yule azitendaye kazi zote
bali Mungu azitendazo kazi zote kwa wote.
kwa wote. Mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kufaidiana.
Endelea kabisa.
8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima.
Aha. Pole pole twende pale.
Maana
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpandishe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa mbele na waona nyinyi wote jinsi mambo inaendelea. Gusa jirani wako hivi umwambie, sikia Roho Mtakatifu jinsi anavyonena ndani yako. Sikia neno la Mungu, sikia Roho Mtakatifu jinsi anavyofanya ndani yako. Haleluya. Endelea.
mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Ndani yetu sisi wote mtu mmoja hupewa karama ya hekima. Aha, endelea.
na mwingine neno la maarifa,
Na mwingine neno ya maarifa
apendavyo Roho yeye yule.
kama vile Roho anavyopenda.
Mwingine imani katika Roho yule yeye,
Amena. Mwingine amani kwa hiyo Roho. Aha.
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Na mwingine karama za kuponya.
na mwingine matendo ya miujiza,
Na mwingine matendo ya miujiza.
na mwingine unabii,
Na mwingine unabii.
na mwingine kupapanua roho,
Na mwingine kupapanua roho.
mwingine ana aina za lugha,
Na mwingine ana aina za lugha.
na mwingine kutafsiri za lugha.
Na mwingine huko anatafsiri. Mtu akinena akisema letu tiletilisilipo sankantipiliba sibukisiliba tutilikini pakisilalikubiselebo patika bitilibo kilisisapa titibatiboliki. Ule na yeye anaongea jinsi yeye anasema. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Lakini kazi hizi zote
Lakini kazi hizo zote za karama za Roho Mtakatifu
huzitenda Roho huyo mmoja,
hazitenda huyo Roho moja.
yeye yule, akimgawanyia kila mtu peke yake,
Yeye yule akimgawanyia, yes, kila mtu peke yake
kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
kama apendavyo yeye. Asante sana. Haleluya, kanisa ya Mungu. Kuna karama tofauti katika kanisa. Si lazima na wewe uwe mhubiri, si lazima uwe pastor, si lazima uwe mwimbaji, si lazima uwe mtu bishop ama deacon. Roho wa Mungu hugawa karama kama vile yeye Roho anavyopenda. Wewe Unaweza kuwa na karama ya kufyagia hii nyumba yote. Unaweza kuwa na karama ya kuvalisha wapasta manguo. Unaweza kuwa na gharama ya kunena kwa lugha. Unaweza kuwa na karama ya kuimba. Unaweza kuwa na karama ya kufanya kazi tofauti. Acha niwaambie Wakristo wapendwa. Acha niwaulize hii neno. Sijue kama mimi naangalia muda wangu ngali. Acha niwaulize hii neno. Ni nani? Msinijibu, nauliza peke yake. Hakuna mwenye atanijibu. Ni nani kati yetu anayeenda kwa gereza, kwa magereza kwenda kuangalia, kupeleka chakula kwa wafungwa? Ni nani kati yetu anayekuwa na hiyo gharama ya kupeleka chakula kwa wafungwa? Ya kwanza. Ya pili, ni nani kati yetu? Ujiulize na ujijibie mwenyewe, si ndio? Ni nani kati yetu unayekwenda kwa hospitali kuangalia wagonjwa, ukipeleka chakula yako, ukipeleka pesa? Ni nani kati yetu anayofanya hiyo? Ni nani anayokuwa na hiyo karama, hiyo Roho Mtakatifu inamsukumia kwenda kwa hospitali kuangalia mgonjwa, kuangalia wafungwa na kuwapelekea chakula? Ingine ya tatu, ni nani kati yetu ambaye anayokwenda kuangalia watoto yatima? Kuangalia watoto yatima, kuangalia wajane. Ni nani kati yetu ambayo ana hiyo karama ya kufanya hiyo kazi? Ni nani kati yetu anayejua kuangalia kama jirani yake hakukula, jirani yake hana chakula, jirani yake hana pesa za kulipa renti, anamlipia? Ni nani anayekuwa na hiyo karama katika kanisa? Ni nani kati yetu uliokuwa na karama ya kuenda kwa barabara, kwa barabarani Nairobi, hizi barabara zetu zote, kwa kuangalia chokora na kuwapa chakula na kuwarudisha na kuwafundisha neno la Mungu? Ni nani kati yetu anayefanya kazi hiyo? Ni nani kati yetu aliyekuwa na hiyo karama? Ya mwisho ndugu, ni mambo mengi sana. Ya mwisho, ni nani kati yetu ambaye anakuwa na chakula kwake nyumbani analeta hapa kwa kanisa ili kanisa ya Mungu iwe na chakula? Kwako uko na stock ya chakula, hapa kwa kanisa hakuna chakula. Ni nani ambaye anaweza kuwa na hiyo karama ya kutoa hiyo chakula ili kanisa ya Mungu iwe na chakula? Nafanya hivi na kuuliza, hii nayo inaniuliza, inakuuliza, hata na mimi inaniuliza. Kuna jinsi Mungu amesema, Mungu atakuambia nilikuwa mgonjwa haukuniangalia, nilikuwa na njaa haukunipa chakula. Utajibu ukisema, Mungu nimekuonaje? Nimekuona siku gani? Mungu atakuambia ile wakati ulikuwa na pesa, ulikuwa na chakula, haukuenda kwa hizo zote ambazo nimesema, ni mimi umeniima, ni mimi umeniima hiyo kitu, ndiyo maana nakuambia wewe haukunipa chakula. Kuna kitu ambacho naweza nikawaambie ka ushuhuda kidogo kidogo tu. Kuna mama moja, kama nasema ushuhuda, unasikia pastor, mimi niko hapa mbele hivi nimesema ushuhuda, kila mtu Ameangalia vizuri kabisa ili asikie ushuhuda. Kuna mama moja, mnisikilize, hiyo ushuhuda itasaidia. Kuna mama moja mwaka wa 1994 alikuwa mgonjwa wa kansa. Huyo mama alikuwa Rwandese, wa Rwanda, Kigali. Mungu akamwambia, enendeni tafuta chakula kwa hizo chakula uko nazo. Enda soko, piga nyama, tengeneza vizuri, upelekee wafungwa kwa prison. Huyo mama akasema sawa, acha nitengeneze. Huyo mama alikuwa mgonjwa, akajikaza, akatengeneza hiyo chakula, alafu akapelekea wa prison. Huyo mama akafika, kumbe amegonjwa hiyo ugonjwa wa kansa juu ya mawazo, juu ya watu wake wote wamekufa. Hiyo wakati wa genocide ya Rwanda, watu wake wote wamekufa, hana mzee, hana jirani, hana ndugu, wote wamekufa. Sasa akaambiwa wale watu ambao wamewauia watu, si wanafungwa wiko jela, enda wewe uwapelekee chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama akajitayarisha na chakula mpaka huko prison. Kufika prison akawaita, akawaambia muniitie, juu walikuwa ni kama hivi mnanijua, ni kama hivi tunajuana. Akasema muniitie prison, muniitie fulani na fulani wakuje, nimewapikia chakula, wakuje wakule. Wakafika wakimuona wakakimbia. Unakuja kutuua, tunawajua nyinyi. Sasa tunajua kama wewe unakuja kulipisha kisasi, unakuja kutuua, sisi chakula unatuletea. Lakini huyo mama amekazana, akawaambia, na akawaambia akilia, akawaambia mimi hivi mnaniona nimeokoka, nimejaa Roho wa Mungu, nina karama, si nyinyi peke yenu, nimeingia kwa prison zingine nikiwapelekea chakula, lakini Mungu akanisukuma akaniambia, nyinyi mlioua mzee wangu, nyinyi mlioua watoto wangu, niwapelekee chakula. Na akatoa hiyo chakula, akaleta hiyo fork, yeye mwenyewe akaanza kula, siwezi waua. Alafu wale watu wakaanza kula pamoja naye na wakafurahi. Hiyo wakati juu ya hiyo tendo ambayo amefanya, wale watu wale wa prison wakaokoka, wakasema huyo Mungu wako na sisi tunaomba, tunapiga magoti utusamehe, na tunapiga magoti na sisi tuokoke. Alafu huyo mama akamaliza kuwapea chakula. Msikie karama ya hiyo Roho Mtakatifu anayofanya. Ukifanya vizuri Mungu anakulipa. Kurudi nyumbani akaambia Mungu, Mungu, nimefanya kama vile umesema. Nimepiga chakula, nimechangia na wale wazee na wale wa mama ambao wameua mzee wangu, na tumekula nawe na tumefurahi. Sasa nakuja na mali. Alisema tu hivyo, amina. Na Mungu na Roho wa Mungu akashuka, akasema tangia leo unapona kansa. Pigia Mungu makofi. Haleluya. Na huyo mama akapata kuponywa juu ametenda vile Roho wa Mungu anavyomwambia. Amekuwa na hiyo karama ya Roho Mtakatifu. Twende ya mwisho, ya nane. Ya nane inasema Roho Mtakatifu anatufanya tuwe na nguvu za kumtendea Yesu Kristo kazi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura 8, sura ya kwanza mstari wa 8. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe na nguvu za kutenda, za kumtendea Yesu Kristo. Roho Mtakatifu Anatufanya tuwe na nguvu za kumtendea Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, Biblia yasema, lakini mtapokea nguvu
Mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
huyo Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
nanyi mtakuwa mashahidi yangu.
katikati Yerusalemu
Katikati ya Nairobi na Nakuru mpaka na huko Uganda na mahali pengine na Samaria
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na hata dunia yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini mtapokea Roho nguvu akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Wakristo wapendwa, Mungu anahitaji kwetu ili tupate kutangaza Injili. Mungu amepaa mbinguni akatuachia msaidizi, na ndiye Roho Mtakatifu, ili tupate kutoka Nairobi, kutoka nyumbani mwako, kutoka mahali uliko, kwa kazi yako, kwa kuenenda na kutangaza Injili ya Bwana. Unaona, mimi nishatembea hapa Nairobi, kuna watu wengi wanaangamia kwa dhambi. Kuna watu wengi wanaingia kwa mambo isiyokuwa nzuri. Wewe umekuwa na bahati ya kuingia kwa kanisa, umekuwa na wokovu, umekuwa na hiyo Roho Mtakatifu, kuwa na hiyo kibali, kuwa na hiyo nguvu za kuenenda na kuhubiri neno la Mungu. Hakuna ingine itakacho kuwezesha sio kuwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wapendwa, nawaambia hii kazi ya Roho Mtakatifu, wakati kila mtu unaweza jiuliza, mimi nina Roho hiyo Mtakatifu. Mimi nakuhakikishia kama ile wakati uliosimama hapa na kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi wako, umekuwa na Roho Mtakatifu. Wewe hautembee mwenyewe. Kama umemwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wako, hautembee mwenyewe. Kuna mtu anayetembea pembeni yako, kuna mtu anayekulinda. Wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu kama wengine. Wewe umeingia kanisani, umepokea Roho Mtakatifu, umekubali, ukasema nakubali kuwa Mkristo, ukaamini Yesu Kristo kama Mwokozi wako, tayari u mwana wa Mungu, tayari uko na Roho Mtakatifu, unakuwa na Roho Mtakatifu, unatembea na Roho Mtakatifu. Mwache sasa, tuache, tuondoe oga ndani yetu, tuondoe mashaka ndani yetu, tukubali hiyo Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu, ili tukimaliza kushika hiyo maneno ambayo nawaambia, ndiyo sasa tutapata hiyo upako, upako wa Roho Mtakatifu. Tutakuwa na hiyo shujaa na tutakuwa na hiyo upako wa Roho Mtakatifu, itatuwezesha, itatuingiza kwa wafalme, itatuingiza kwa watu wakubwa, itatufanya kuwa watu wazima. Na tujue kwamba Wakristo wapendwa, tukifanya kazi ya Mungu, tukitembea, tukihubiri, si bure. Nawaambia kama nyuma ya hii kazi zote tunafanya, kuna jinsi Mungu anangoja kukulipa wewe jinsi wewe umefanya, jinsi umefanya na gharama yako, jinsi umetumikisha gharama yako, jinsi usijidharau, usijidharau. Wakristo wapendwa, kwa kanisa la Mungu, Wakristo Wanahitaji Roho Mtakatifu. Hiyo mambo yote 8 ambayo tumehubiri, kanisa la Mungu, kanisa ya Mungu ya leo inahitaji Roho Mtakatifu. Nyumbani mwako kunahitaji Roho Mtakatifu. Kazini mwako mnahitaji Roho Mtakatifu. Kama ni mwanafunzi kwa masomo, Mungu anahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu kwa nafasi yoyote, mahali popote unapofanya kazi. Kanisa la Mungu linahitaji Roho Mtakatifu. Wakristo wapendwa, na waomba mtu ambaye anajua hajapokea huyo Roho Mtakatifu atapita mbele, watumishi wa Mungu wamuombee Mungu. Ama wewe kama haujaamini kibali chako, haujajua nina karama gani, kwa hizo karama zote ambazo tumesema za Roho Mtakatifu, wewe una karama gani? Kama haujatambua karama yako, njoo hapa mbele, Mungu atakuonyesha karama yako na utajua kufanya kazi ya Mungu vizuri. Muache tufanye kazi ingali mapema. Kama vile Mama Bishop ameongea hapa, amesema maneno ya nguvu sana. Amesema siku hizi tunazo ni siku za mwisho, siku zinaenda. Kisi mnaona mambo inaendelea. Leo niko hapa, mnaona niko sawa. Kesho mnaweza sikia siku tena naenda. Hata na wewe ni hivyo. Sasa acha tutayarishe maisha yetu tungali hai. Acha tujue njia gani tunaweza enenda, tujue karama gani tunayo, ili tupate kuitumikisha, tupate kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu awabariki. Mpokee neno la Mungu.
Tusaidie na Waibrania 6:10. Ningeomba tusimame sote. Tusaidie na Waibrania 6:10. Labda uko pale na kuna karama hiyo ambayo Mungu ameweka ndani yako na labda haujaweza kuifanyisha kazi katika ufalme wa Bwana. Mungu anakuita siku ya leo. Labda ni karama ya wagonjwa, kuwahudumia wagonjwa, labda ni karama ya kuhudumia wajane, mama yatima, ama pia karama ya kusimama na kanisa la Bwana, na uko hapo siku ya leo na labda haujaifanyisha kazi.